Tumekuwa na zoezi la ufuatiliaji wa watoto kuripoti shuleni, hasa kidato cha kwanza, darasa la kwanza na wale wa awali. Tumegundua mambo kadhaa na pamoja na maelekezo ya serikali ambayo tuna wajibu wa kuyatekeleza, ikiwa ni pamoja kuhakikisha watoto wote wanaostahili kwenda shule wamekwenda shule. Kwa wilaya ya Tarime, kwa maana ya halmashauri ya Tarime Mji na Tarime DC, kwa ujumla watoto wa darasa la kwanza mwitikio ni mzuri na watoto wako wengi sana kwenye maeneo ya mashule karibu yote. Lakini pia watoto wa awali mwitikio sio mbaya, ingawa bado kidogo, na wao wanatakiwa waongeze ili waweze kuripoti kwenye maeneo ya kupata elimu. Ila kuna wanafunzi wa kidato cha kwanza, na ndio maana nimeamua kuita waandishi wa habari hapa. Idadi ni kubwa sana ya watoto ambao hawajaripoti mashuleni, na jambo hili ni wajibu wa wazazi pamoja na watumishi wa serikali wote kuhakikisha watoto hao wanakwenda shule. Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndio kiongozi wetu mkubwa wa serikali ameshafanya wajibu wake mkubwa wa ujenzi wa miundombinu ikiwa ni madarasa pamoja na madawati, lakini watoto wengi hawajaripoti shuleni. Sasa nitumie muda huu kutoa maelekezo. Kila mzazi ambaye ana mtoto anastahili kwenda shule, hakikisha amekwenda shuleni. Na lazima watambue kwamba jambo hili sio ombi, ni lazima, kwa sababu elimu ni bure kuanzia awali mpaka kidato cha sita. Wajibu wao ni kupeleka watoto shuleni. Na nimeshatoa maelekezo kwa ma-OCD wote watatu wa wilaya ya Tarime, OCD Nyamwaga, OCD Sirari, OCD Tarime Mji, kwa watendaji kata wote wa wilaya hii, lakini maafisa elimu kata, maafisa elimu msingi na sekondari, lakini tunao polisi kata kwenye kila kata, tunao watendaji wa vijiji. Tunaanza zoezi la kuhakikisha watoto wote wanakwenda shule na tuwatambue wote. Bahati nzuri tumeshapata majina kwa kila shule, kwa kila kata ni watoto nani na nani hawajakwenda shule. Tutakamata mzazi na watakwenda mahakamani. Sasa ili uepuke hilo, hakikisha mtoto wako amekwenda shule, ameripoti shuleni ifikapo kesho asubuhi, watoto wote wameenda shule. Vinginevyo tunaanza kukusanya, tunawanyima watoto haki ya msingi ya kwenda shule, ya kupata elimu. Tunatambua wapo wanafunzi ambao wameozeshwa tayari wako kwa wanaume ambao walitakiwa kwenda kwa shule, lakini wapo ambao wana mimba, wapo ambao wako kwenye machimbo wanatumikishwa kwenye machimbo, wapo ambao wanafanya biashara maeneo ya stendi, sokoni na mitaani, lakini wapo ambao wanatumikishwa kama mahouse girl kwenye baadhi ya nyumba. Wapo watoto ambao wametoroshwa wako nje ya nchi, maana yake kwenye nchi jirani. Kama mnavyojua hapa tunapakana na nchi ya Kenya, wapo huko. Wapo ambao wanafanya shughuli mbalimbali, uchungaji na mambo kama hayo kwenye mashamba. Sasa natoa wito kwa wananchi wote wa Tarime, ifikapo kesho watoto wote wameenda shule. Hatutakuwa na huruma katika hilo, tutakamata na watakwenda mahakamani. Sisi tutakamata mzazi. Kwa hiyo ni maelekezo yangu kwa watendaji wote niwataja hapo juu, kuwatambua ni mtoto wa nani hayupo shule. Kamata mzazi, peleka mahakamani. Hatutakuwa na huruma katika hilo. Idadi ni kubwa sana ya watoto, hasa kidato cha kwanza hawapo mashuleni. Wale watoto waliofeli form 2 kwenda form 3 wamerudi, wako nyumbani, wengine wameolewa, wote warudi shule kama maelekezo ya serikali yalivyo. Lakini kingine kinachochangia utoro ni watoto kutopata chakula shuleni. Hili limekuwa tatizo. Tarime tunapata mvua mara mbili kwa mwaka, tuna vyakula vya kutosha, hatuna sababu watoto wasipate chakula shuleni. Hii inasababisha, inachangia pia kwenye utoro. Lakini na malezi. Watoto wako kwenye majumba ya starehe, hawaendi shuleni. Sasa tusingependa tusikie mtu analalamika na tusiingize siasa kwenye hili jambo. Swala la chakula na watoto kwenda shule. Kwa hiyo ni wito wangu kuanzia leo Hivi ninavyoongea, kama kuna mzazi anajua mtoto hayupo shuleni, apeleke mtoto shule.